Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi. Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka DSS TV, subscribe kwa YouTube.
Viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jimbo la Tunduma wamezungumzia tukio la kushambuliwa kwa risasi na watu wasiojulikana kwa Mheshimiwa Tundu Lissu. Wakizungumzia tukio hilo, viongozi hao wamesema wanalaani kitendo hicho kuwa ni cha kinyama na serikali isikifumbiwe macho.
Kwanza kabisa nipende kukushukuru mwandishi wa habari kwa namna ambavyo unaendelea kuhabarisha ulimwengu, lakini pia na Tunduma kwa ujumla. Mimi kama mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Tunduma, kwanza nisikitike kwa tukio ambalo lilimkuta kiongozi wetu Tundu Lissu siku ya tarehe 7 mwezi huu akiwa Dodoma nyumbani kwake. Na zoezi hili ambalo linaendelea kwa maana ya kuendelea na maombezi ya kumwombea kiongozi wetu tunalifanya kitaifa, taifa kwa ujumla, lakini sisi Tunduma tuliona tukutane siku ya leo baada ya kuona kwamba mimi na waheshimiwa madiwani tumekutana na makamu mwenyekiti wa halmashauri alikuwa hayupo. Tukio lilitokea yeye akiwa Dar es Salaam kishughuli, hivyo nilikuwa namsubiria afike, lakini tufanye zoezi hili tukiwa tuko pamoja. Na baada ya kufika makamu mwenyekiti wa halmashauri, tulikutana kama madiwani tukakubaliana kwamba ni vema tukaonyesha ushiriki, kuonyesha kwamba tuko pamoja na kiongozi wetu, lakini tunasikitika kwa pamoja kwa kitendo ambacho kimemtokea. Tulikubaliana tuchangishane fedha, lakini ni washukuru waheshimiwa madiwani wengine pamoja na kuchangia, waliendelea kuchangia kupitia namba ya kiongozi wetu wa kitaifa ambayo ilitolewa kwamba mwenye fedha anaweza akaendelea kuchangia matibabu ya kiongozi wetu Tundu Lissu. Na tulikubaliana kwamba waheshimiwa madiwani tuna utaratibu wetu, tulichangia. Nishukuru walichangia pale ambapo nafikiri Mwenyezi Mungu aliwajalia. Tuko madiwani 19 ukiongeza na mheshimiwa mbunge ni 20, lakini mheshimiwa mbunge nafikiri yuko bungeni na nafikiri bunge limeisha jana. Kwa sisi kama madiwani ambao tuko hapa tumechangia kiasi cha shilingi 230,000 ambacho naamini kitamfikia kiongozi wetu kwa ajili ya matibabu. Lakini siku ya leo pia tumeungana pamoja na viongozi wetu wa chama kuhakikisha kwamba tunaungana pamoja, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya chama, ndio kimetufanya tuwe madiwani. Na tumeshiriki pamoja kwa maana ya maombezi, lakini pia na changizo ambalo nafikiri liliendelea hapo, ambalo kwa ujumla wake nafikiri kwa pamoja tumechangia karibia shilingi 800,000 na kitu, ukichangia na sisi madiwani ni milioni 1 karibia na elfu sabini nafikiri ambayo itamfikia kiongozi wetu. Kwa hiyo naamini niseme tu kwamba sisi kama Tunduma tunalani matukio ambayo yanaendelea, hasa ya kuendelea kuwafuatilia viongozi wetu wa upinzani pale ambapo tunaona kabisa hawana sababu ambazo wanafuatiliwa, ila tu ni kwa sababu wanatetea wananchi ambao kimsingi hawawezi wakaenda wote bungeni. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa halmashauri na waheshimiwa madiwani kwa ujumla tunalani tukio ambalo limetokea na yanayoendelea kuwatokea viongozi wengine ambao tunaamini ni viongozi wetu wanaotokana na vyama vyetu vya upinzani hasa Ukawa. Kwa hiyo mimi niseme tu waandishi wa habari muendelee kuhabarisha umma, lakini pia na wananchi kwa ujumla kwamba matukio yanayotokea hayatokei kwa bahati mbaya, ni matokeo ambayo nafikiri yanakuwa yamepangwa ya makusudi kabisa kuwadaa viongozi wetu.
Pengine mwenyekiti, kabla hujamaliza, matukio haya yamekuwa ni mengi sana ya watu wasiojulikana wafanya mauaji. Tumeshuhudia Kibiti kule, kiongozi huu wa Chadema kapigwa, kiongozi mwingine yule kapigwa. Unafikiri pengine mwisho haya ni nini?
Kwanza hii kauli ambayo inaendelea kutolewa ya watu wasiojulikana, mimi kama kiongozi hainiingii sana akilini kwamba tunakuwa na watu wanakuwepo nchini, watu ambao hawajulikani. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo matukio yanatokea alafu tunaambiwa watu wasiojulikana. Kwa hiyo nchi yetu ni kwamba tunaweza kusema ulinzi haujitoshelezi kama tunaweza na watu ambao hawajulikani. Mimi nafikiri tu watu ambao wanafanya matukio haya ni watu ambao wanafahamika. Kwa sababu ukiangalia tukio lililomkuta Mheshimiwa Tundu Lissu sio tukio ambalo labda lilikuwa la bahati mbaya, ni tukio lilipangwa, kwa sababu yeye mwenyewe binafsi alianza kulifahamu kabla mapema alijamtokea. Na alishazungumza kwamba anafuatiliwa na watu na akataja mpaka gari na watu wenyewe wanaomfuatilia akataja, lakini hakuna hatua zote zilizochukuliwa na serikali. Na mwisho wa siku akaja akazuliwa kiongozi wetu. Lakini hakuwa yeye tu, pia Nape na huyu alisema alionyeshwa kabisa bastola na watu akawataja kabisa kwamba kina fulani wamemvamia, lakini akahitaja na gari ile ile ambayo imeenda kumvamia Mheshimiwa Tundu Lissu. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba matukio haya ili yakome, ni vizuri serikali ikachukua kwamba sisi ni Watanzania na tuna haki ya kutetea kile ambacho tunaamini ni kwa ajili ya maslahi ya nchi yetu na Tanzania kwa ujumla. Hatuwezi tukawa tunaona nchi yetu inakwenda, yani kila kitu mtu anafanya vile anavyoona, lakini watu tukaendelea kukaa kimya. Haiko hivyo. Sisi tunajua kabisa tupo na Mungu na Mungu ataendelea kusimama na sisi, kwa sababu hatudhulumu cha mtu, lakini bali tunasimamia haki za Watanzania.
Nimeshuhudia zoezi la kuchangisha fedha kwa ajili ya matibabu ya Mheshimiwa Tundu Lissu, lakini pia maombi maalum kumwombea Tundu Lissu ili aweze kupona haraka. Tukio hili unazungumziaje?
Kwa ujumla wake, waandishi wa habari, kwanza ni washukuru ninyi kama DSS TV na management yenu kwa shughuli hizi ambazo mmeendelea kuzifanya za kuhabarisha Watanzania, na mnafanya vizuri, hongereni sana. Na huu ni wajibu, na hata kipindi kile walipoamua kusema TV hizi zizuiliwe tulikuwa tunashangaa sana, make haiwezekani bungeni tuzibiwe alafu na ninyi ambao mnajitolea tena watuzibie. Tulikuwa na huzuni sana, lakini tunashukuru Mungu kwamba wenye haki wameendelea kulitetea jambo hili, na sasa Watanzania wana uwezo wa kusikia habari za nchi kwa kila kona kwa namna ambavyo ninyi mnatuwezesha. Mimi nawashukuruni sana. Lakini kwa ujumla kama ulivyoniuliza tukio la leo, na mimi kama mwenyekiti wa mkoa, mimi kwa majina kama ulivyotaja naitwa Herod Langsi Jivava, mwenyekiti wa mkoa wa Songwe Chadema, lakini naishi Tunduma. Na hapa ni makamu mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Tunduma. Kwa vyovyote vile nawajibika kwa mwenyekiti wa jimbo aliyeko Tunduma. Mwandishi wa habari, ni kwamba tukio hili la leo la kufanya changizo kwa ajili ya matibabu ya Mheshimiwa Tundu Lissu ni tukio ambalo tumelifanya kupitia chama katika jimbo la Tunduma. Ni tukio la muhimu sana, na hatukuwa na changizo tu, kulikuwa na tukio pia la maombi. Nia yetu ni kutaka, kwanza tunataka tufikishe ujumbe kwa Watanzania kwamba wote tumeumizwa na tukio la Mheshimiwa Tundu Lissu. Lakini pili, tumepeleka maombi kwa Mungu kuonyesha kwamba Mungu peke yake ndiye anayeweza, kwa sababu kuna maandiko yanasema Bwana asipoulinda mji, wale waulindao wengine wafanya kazi bure. Sasa tumepeleka ujumbe wetu kwa Mungu, kwa sababu Chadema tunayo imani kwamba bila Mungu hakuna kinachoweza kutendeka, kwa sababu sisi sote tutaonja mauti siku moja. Ndio maana tunasema watawala pia wajifunze kuongoza watu kwa haki, kwa sababu iko siku na wenyewe watamuona Mungu, hata kama sio kwa mauti, lakini anasema atakuja. Wale waliolala mauti watafufuliwa na walioko hai watajibu kwenye kiti cha enzi kwa yale wanayotendea wanadamu. Kwa hivyo sisi kama Chadema tunaamini hayo maombi tuliyoyapeleka kwa Mungu, atafika kitandani kwa Mheshimiwa Lissu, atafanya njia pasipo na njia na atafanya uponyaji kama ambavyo maandiko yanasema, na sisi tunakiri leo kwamba hata sasa Mungu wetu ametusaidia. Manake tunaamini kwamba Tundu Lissu kule alikotoka Dodoma mpaka nafika Kenya, tafsiri yake Mungu hata sasa ametusaidia, kwa sababu tunapata taarifa za waganga kwamba anaendelea vizuri. Lakini kwa kweli nichukue nafasi hii pia kwa niaba ya mkoa wa Songwe na wananchi wa mkoa wa Songwe kulaani vitendo vinavyoendelea katika nchi yetu ambavyo hatukuzoea katika historia ya Tanzania. Tunampenda sana rais wetu Mwalimu Nyerere, ambaye rais mstaafu Mwalimu Nyerere alilitengeneza taifa hili katika umoja, akakileta Kiswahili ambacho kinatuunganisha pamoja. Hatukuwa na ubaguzi wa namna hii, na hakukuwa na utaratibu wa kabila fulani likitawala kabila lingine liteseke ama kubaguana kama ndugu na ndugu. Tulichukuliwa kama Watanzania. Kwa hiyo taifa wetu haukubagua vyama vya siasa. Nimshukuru sana Mheshimiwa Nape na huyu amezungumza neno ambalo na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Nimewaona uzalendo wao na nchi ya Tanzania. Kwa sababu matukio haya, ndugu yangu mwandishi wa habari, hayataishia tu hivi, yanaweza kuhama yakaenda na upande wa pili, kwa sababu tumeona waliofariki Kibiti hawakuwa Chadema, walikuwa wana CCM pia kule. Kwa mimi niwashukuru kwamba wamekushirikiana na Watanzania kulaani tukio hili la kuvamiwa na kujeruhiwa watumishi wa serikali katika nchi yetu. Kimsingi ukiangalia tukio zima la kuvamiwa kwa Mheshimiwa Tundu Lissu, unaona kabisa baada ya tukio la yeye kuzungumzia kuhusiana na ndege zile za Bombardier, alafu hatua ya pili sasa inafuata yeye kuzulika, na unaona watawala ambavyo walikuwa na matamko makali makali kuhusiana na yeye. Sasa kama unataka kupata uchunguzi wa tukio hili, unaanza na wale waliokuwa wanamfikiria vibaya kwanza. Lakini jambo la pili, alitaja kwenye clip yake niliona, alitaja magari, akataja majina ya watu. Mimi nashangaa hata kamati ya bunge nasema imeshindwa pa kuanzia kuchunguza. Unaanza na yule aliyetajwa, maana yule aliyezulika ndiye aliyewataja wale mwanzo kwamba wananifuatilia, akataja na gari na namba za gari. Sasa mnatafuta nini? Ndugu yangu mwandishi wa habari, kwa tukio lililotokea kwenye viungo vya bunge lile eneo, mimi nimefika area D Dodoma. Lile eneo ndiye analoishi waziri mkuu. Kwa vyovyote vile eneo lile kwa ndani ya kilomita 100 hivi watu wanaweza kuwa ulinzi upo, kuna CCTV kamera zinalinda na waziri mkuu yuko juu kule. Kwa hiyo huku chini kote nahisi kuna CCTV kamera zinaona kabisa gari zote zinazopita chini. Usalama wa lile eneo sio kidogo. Naibu spika yuko pale, naibu waziri wako pale. Area D ile imebeba viongozi. Sasa unashangaa kuona mwenzao anapigwa risasi mchana kwa tena za kivita, risasi za kivita zinarindima, mwandishi wa habari. Sasa ile kikikiki hata walinzi wasisikie. Mimi siamini kama walinzi walikuwa nalala mchana huo wakati viongozi wanarudi bungeni. Kwa mheshimiwa mwandishi wa habari, tukio hili sio tukio dogo ambalo unaweza ukasema tu kirahisi kwamba halikuwa na evidence ama element za baadhi ya viongozi wa nchi. Kwa mimi nataka kusema kwamba kwa niaba ya Chadema tumepokea kwa masikitiko Na tunalani sana tukio hili. Na sio hilo tu, na tukio lile la Kibiti pia, yale yanayoendelea Kibiti pia tunalani, kwa sababu wanaoteseka kule ni Watanzania. Mwandishi wa habari, kuna watu waliwekeza Kibiti, sasa hivi wamekimbia sababu kule ni tete, na wanaofariki, mimi sifurahii hata ile habari ya kusema wameuawa 7 majambazi. Maana katika hao 7 hatujui kama kweli walikuwa ndio wenye matukio ama ni wengine tu wameguswa tu katika matukio hayo, kwa sababu uchunguzi haufanyiki kabla kufanya hayo matukio. Kwa mimi bado nalani kwa matukio yanayoendelea nchini. Hatupendi Mtanzania mmoja hata mmoja angeuawa eti kwa sababu tu hana haki. Mimi nataka kusema Chama cha Mapinduzi ndio kimepewa serikali ya nchi hii, kinayo dhamana ya kulinda roho za Watanzania kwa gharama yoyote ile, kama ambavyo wanakiri kila siku. Awe mwana Chadema, awe mwana CCM, awe mwana Kafu, anapaswa kulindwa utu wake kama ambavyo katiba inasema. So katiba imewapa mamlaka viongozi wa umma. Ukipewa nchi unapewa mamlaka ya kulinda watu wako katika nchi yako. Kwa hiyo mimi naomba niendelee kusisitiza kwamba Chama cha Mapinduzi kijitafakari, kinaweza kikarudi 2020 kwa matukio yanayoendelea. Maana wapiga kula ndio wanaopigwa marisasi, wapiga kula ndio wanaojeruhiwa, wapiga kula ndio wanaokimbizwa kimbizwa nchini, wanatekwa. Tunaona tukio la Ben Saanane mpaka leo hajulikani aliko. Sasa unachukua tukio la kutekwa Ben Saanane mpaka leo hajulikani aliko. Unamchukua huyu mwingine aliyetekwa akarudishwa. Tuanze na yule aliyemrudisha Roma. Wale waliomteka Roma wakamrudisha, tusaidie. Serikali ianze kwa Roma, ikae na Roma iojiwe, ingawa najua ametishiwa. Pengine kwamba usiseme nani walikuchukua, lakini si tuanze serikali, tuna evidence, tuanze na Roma, atuambie, afungue kinywa, na Roma atalisaidia taifa hili. Akishafungua kinywa akataja watekaji hao, tutasaidiwa, taifa litatoka kwenye haya matukio. Lakini pekee tunamwombea Tundu Lissu pale kitandani alipolala, damu ya Yesu, damu ya Yesu inayoweza kunena mema kwa ajili ya wanadamu, damu ya Yesu iliyomwagika msalabani ikazingire kitanda cha Mheshimiwa Lissu na wagonjwa wengine waliopata kadhia ya nchi yetu kukosa ulinzi katika nchi yetu, iwazingire. Hasa pale Nairobi alipoketi Mheshimiwa Lissu pale kitandani alipolala, madaktari wanaomtibu, Yesu akawazingira ili waweze kumhudumia ndugu yetu vizuri. Lakini pia niwashukuru madaktari wa Dodoma. Mimi nitakuwa mwingi, nitakuwa mnafiki nisipofanya hilo tukio, kwa sababu daktari wanasema anayeanza kukusaidia pale mwanzoni ukiwa na tukio, kwa sababu damu inapotoka nyingi unaweza ukakata roho. Mimi kipekee niwashukuru madaktari wa Dodoma kwa niaba ya mkoa wa Songwe na kwa niaba ya Chadema kwamba kazi walioifanya Mungu atawalipa, wasizimie mioyo. Biblia inasema mtalipwa na Bwana siku moja msipozimia mioyo.
Ni zoezi ambalo tuliratibu vizuri, tuliwaambia wananchi wetu, watu wenye mapenzi mema na Tanzania na watu ambao ni wapenda amani, wamekuja kwa wingi kabisa kwa ajili ya kuja kufanya maombi kwa ajili ya Mheshimiwa Tundu Lissu, lakini pia kufanya changizo kama ambavyo waandishi wa habari hapa mmeshuhudia tukio zima ambalo limekuwepo hapa, na pia mmeshuhudia fedha ambazo zimechangwa katika kikao hiki maalum kabisa.
Katibu, tumeshuhudia maeneo mengine zoezi hili limekwama, lakini pia hata maombi kanisani na msikitini yamezuiliwa. Tunduma kitu pekee mmewezaje kufanya hivi?
Si tumeweza kwa sababu jambo lote lazima utumie kwanza, yani kwanza sisi tulikaa tukaratibu, lakini pia tulikuwa tunajua kama polisi wanaweza kuja kuzuia, lakini tukasema vyovyote itakavyokuwa sisi tutafanya. Lakini tumeliratibu hili zoezi, hatukuambia polisi kwamba leo tutakuwa maeneo haya, na naamini sasa inawezekana hata uchunguzi wao umefeli. Najua polisi tumelifanya hili tukio tukiwa tunawataarifu wananchi na tulituma taarifa kwa njia ya message na watu wameweza kufika.
Kwa maana mmelifanya kinyemela.
Sasa utaona namna ambavyo wananchi wa Tunduma ambavyo hawaogopi chochote, pamoja na vitisho vingi ambavyo vimetokea, wamesikia kwenye vyombo vya habari kwamba wenzetu walifeli, lakini pamoja na yote hayo wameweza kufika kwenye mkutano huu. Kwa hiyo Tunduma ni kwanza ni watu ambao wanajitambua na ni watu jasiri kweli kweli, kitishia kwamba labda pengine wanaweza kuzuia haki ya wananchi. Mimi niseme tu, taifa hili likichafuka hakuna atakayebaki salama. Amani ya Tanzania inatuhusu sisi sote. Lakini pia niseme tu kwamba sisi kama viongozi wa Chadema jimbo la Tunduma, kupitia hili shambulio la Mheshimiwa Tundu Lissu, hapa ndipo tunaanza kudai uhuru wetu wa kuongea. Tunaamini tukio hili la Tundu Lissu limetokana na serikali kuzuia uhuru wa watu kusema ukweli, kuisema serikali iliyoko madarakani kwa nia ya kuikosoa. Kwa hiyo sisi viongozi wa Chadema jimbo la Tunduma, hapa ndipo tunapoanzia. Tutadai haki yetu ya kusema na ya kutoa maoni na kukosoa serikali iliyoko madarakani.
Naitwa Moses Ambilikile Mshani, ni diwani wa kata ya Muungano. Nianze na kusema kwamba wale wote waliohusika katika zoezi la kutaka kuangamiza uhai wa Mheshimiwa Lissu walaaniwe. Mtumishi wa Mungu Ayubu Alipojisikia maumivu makali sana kwenye mwili wake baada ya kukumbwa na majipu na upele mwilini na madonda mwilini, aliilani siku ya kuzaliwa kwake, aliilani siku ya kutungwa kwake mimba. Ni baada ya kuona maumivu yamekuwa makali sana. Hata hivyo, na mimi nasema Watanzania wamepata majeraha makubwa kwa kusikia taarifa ya Mheshimiwa Lissu kwamba amepigwa risasi, na watu wote katika nchi ya Tanzania wamepata maumivu makali sana, makubwa sana. Kwa hata hivyo, na mimi mwenyewe pia naungana nao kusema walaaniwe watu waliohusika na kitendo hiki kibaya ambacho hakifai katika jamii yetu ya Mtanzania.
Unaishauri nini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Serikali naishauri kwamba niseme tu kwamba naishauri serikali kwamba ihakikishe usalama wa raia na mali zao. Serikali makini ni ile serikali ambayo inahakikisha usalama wa raia na mali zake.
Mlikuwa kwenye tukio la kuchangia cha fedha kwa ajili ya matibabu ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, ikiwa ni pamoja na maombi maalum ya kumwombea Tundu Lissu ili aweze kupona haraka, na nimekuona ukiomba kwa nguvu zote kwa kadri ambavyo umeweza kujitahidi. Unafikiri haya maombi Mungu atakuwa ameyajibu?
Ninasoma Biblia katika kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3. Ninanukuu yale maneno Biblia inasema, niite nami nitawaitikia, nami nitawaonyesha mambo makubwa magumu msiyoyajua. Kwa maana hiyo tulipokuwa hapa ninaamini kabisa Mungu amesikia na atatujibu sawasawa na vile tumemwita, lakini pia atatuonyesha na mambo makubwa mengine tusiyoyajua kwa macho ya nyama haya.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Usikae mbali na channel yako DSS TV. Ulipo tupo.